Cha kusema haya nitakayoyazungumza.
Waheshimiwa wabunge, naomba tuwe wasikivu. Waheshimiwa wabunge, naomba tusikilizane.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Waheshimiwa wabunge, naomba tusikilizane, mwenzetu anachangia.
awali ya yote niseme neno moja kwa utangulizi, neno dharau. Nitalifafanua kidogo huko mbele. Ipo dharau kubwa kwa watumishi wa serikali ngazi za wizara na ngazi ya halmashauri kwa wanasiasa. Leo sisi tuko hapa, leo ni siku ya pili na hii hoja inakwenda siku ya tatu. Tutajadili humu, tutanyukana humu kadri tutakavyonyukana. Ukitoka nje kwenye makorido, hawa watumishi wa serikali wanakuambia hawa wanasiasa bwana, hizo ndio kazi zao. Ina maana kwamba kila kitu kinakwenda kama kawaida, hawabadiliki. Wanasema hizi ni kazi za wanasiasa. Na kwenye kundi hili mawaziri hamko salama, kwamba na ninyi mnaonekana wanasiasa. Mimi niwaombe sana serikali, lazima hatua zichukuliwe na zionekane zimechukuliwa ili dharau hii nayo iweze kuondoka. Naomba pamoja na kuunga mkono hotuba zote za kamati zote tatu, lakini niunge mkono na ungana na mkono na azimio la ziada lililotolewa na Waitara, Mzee Deo Sanga na jana Maganga na leo malizia Mheshimiwa Siwelesi. Naunga mkono kwa maazimio hayo yawemo kwenye maazimio ya Bunge. Naomba nianze kuchangia kuzungumzia mapato ya halmashauri zetu. Ni jambo lisilopingika. Ndani ya miaka hii miwili hakuna halmashauri ambayo imepata chini ya bilioni 10 kutoka serikali kuu. Hiyo ni nje ya mapato ya ndani. Na fedha hizi zinatafunwa, hakuna asiyejua. Lakini mimi naomba niwaulize, Mheshimiwa Mwenyekiti, accounting officer wa hela hizi ni nani? Mabilioni haya ya fedha, accounting officer ni nani? Huyu mkurugenzi amepatikanaje? Kwa sababu mimi namuona mkurugenzi anatumbukizwa kwenye bwawa lenye mamba. Kwa sababu yuko mhasibu kwenye halmashauri ana miaka 6-7. Yuko mkaguzi wa ndani kwenye halmashauri ana miaka 6-7. Yupo ana miaka 6-7. Leo unampeleka mkurugenzi ambaye aligombea tu ubunge, alikuwa mwalimu akagombea ubunge, mkampeleka pale kama mkurugenzi. Salama yake pale ni nini? Kwenye mamba wale, salama yake ni nini? Ni kuungana nao. Twende mbele tuangalie. Huyu mkurugenzi ana know-how ya uhasibu? Anajua mipango miji, anajua mambo ya mipango, anajua uhasibu, anajua manunuzi, anajua ukaguzi. Kama hajui, na wale ndio wakongwe pale. Na hii inaenda mpaka wizarani. Mheshimiwa Waziri, unachaguliwa leo, unaingia kwenye wizara unakuta watu kwenye wizara ile ndio mama wa wizara. Mwenzangu na mimi, ili uweze kudumu kwenye hiyo wizara unafanya nini? Uungane nao. Ushauri wangu, narudi kwenye halmashauri. Huyu Dedi ambaye tumempa madaraka makubwa sana, hivi kweli mhasibu wa halmashauri, mkurugenzi ni mamlaka yake ya nidhamu, afisa manunuzi, mkurugenzi ni mamlaka ya nidhamu. Mamlaka ya nidhamu tumehamishia kwa madiwani. Mkurugenzi anapeleka kesi kwenye halmashauri ya madiwani. Madiwani wanasema hapana, huyu hana kosa, anarudi. Hivi mkurugenzi huyu na huyu mhasibu ambaye alimshtaki amerudishwa, kuna kazi? Lazima eneo hilo tulifanyie mabadiliko, tupeleke watu ambao kweli. Na mimi nataka niwaambie swala la uadilifu, Kwamba tumpeleke mtu mwadilifu, hakuna. Huyo malaika hatopatikana. Watu wanaishi kwa mifumo, kwa kusimamiwa. Lazima tutengeneze mifumo ya watu kuwasimamia, lakini kuwaacha kusema kwamba kuna watu wenye nidhamu, wenye uchungu na nchi hii hawataiba, si kweli. Baada ya hapo, naomba nizungumzie swala la Mheshimiwa Rais amepeleka fedha nyingi sana kwenye halmashauri zetu, na kwa kuona usimamizi mbovu ulioko kule, amemteua naibu katibu mkuu wa miundombinu aende akasimamie hizo fedha kule. Kwenye halmashauri zetu iko idara ipo. Kwenye halmashauri zetu hiyo idara ya huyo katibu mkuu miundombinu ipo, na kama ipo ina watumishi? Jibu ni hakuna. Lazima kama huku juu kuna naibu katibu mkuu wa miundombinu, nataka nimuone kule kwenye halmashauri kuna mkuu wa idara ya miundombinu na ana nyenzo za kutosha. Narudi kwenye mkaguzi wa ndani. Nashukuru Mheshimiwa Zainab amesema kwamba tumetengeneza kifungu kwa ajili ya mkaguzi wa ndani, lakini bado ofisi ya mkaguzi wa ndani iko chini ya mkurugenzi. Haiwezi kuwa sawa. Mimi wazo langu, ofisi ya mkaguzi wa ndani iwe inajitegemea. Haweza kwenda kuomba mafuta kwa mkurugenzi, aenda kaombe gari kwa mkurugenzi, alafu yeye mwenyewe anajibu kwa mkurugenzi, na mkurugenzi huyo anaweza kumshtaki, kumpeleka kwa madiwani akafukuzwa, alafu ndio awe mkaguzi wa ndani. Jambo hili mimi naona si sawa. Mimi nitajikita kwenye halmashauri. Iko miradi ya serikali kuu kama nilivyosema, zaidi ya bilioni 10, 15, 20 zinakwenda kwenye halmashauri zetu. Hizi fedha zinapokwenda kule kwenye halmashauri zetu zinataka zifanyiwe nini? Usimamizi. Lakini usimamizi huu unafanywa na nani? Kweli madiwani, sisi wabunge, wote sisi kwa ujumla wetu ni wasimamizi. Lakini nani accounting officer? Ni mkurugenzi. Kwa hiyo naomba hilo jambo lijadiliwe kwa makini sana. Swala jingine ni swala la watumishi. Kwenye halmashauri zetu, pamoja na kupelekwa fedha nyingi sana, lakini bado tuna uhaba wa watumishi, hasa wenye taaluma hizi ambazo kama yule nimezungumza mtu wa miundombinu. Mimi naomba sana. Alafu kuna tofauti moja nyingine kwenye halmashauri zetu. Kuna fedha zinatoka serikali kuu na fedha za mapato ya ndani. Madiwani wanapanga matumizi kwa mapato ya ndani, lakini serikali kuu inakwenda na maagizo kila siku kukicha. Halmashauri badala ya kutekeleza miradi waliopanga wenyewe, wanabaki kutekeleza maagizo kutoka serikali kuu, TAMISEMI. Huu ni mwanya mwingine wa watumishi hawa kula hizi fedha za halmashauri za mapato ya ndani. Ni diwani gani atakataa kupitisha fedha kwenda kumalizia kituo cha afya ambacho wananchi wanakitaka? Fedha zilipelekwa TAMISEMI milioni 500, watu wamepiga, kituo cha afya hakijaenda. Analeta mkurugenzi, analeta maombi kwenye baraza kuongeza milioni 200 kwenda kumalizia kituo cha afya. Ni diwani gani atakataa kupitisha hiyo? Kituo cha afya kisimame. Kwa hiyo hapa napo hili ni dirisha jingine. Hili ni dirisha jingine la halmashauri kula fedha za umma. Wametafuna zile bilioni 10 za serikali kuu zimeisha, sasa wanaenda kushambulia mapato ya ndani. Jambo hili mimi kwa maoni yangu twende tuliangalie kama linatuletea faida.
Asante sana Mheshimiwa Kuchauka, muda umeisha, malizia sentensi ya mwisho.
Tafadhali. Basi kwa kumalizia, naomba niungane na wabunge wote pamoja na hao niliowataja, tuwajibike, lakini kwa serikali tuweke mifumo. Hakuna malaika kusema kwamba huyu tukimweka pale ndo atakuwa sio mwizi. Mwizi analindwa.
Asante sana Mheshimiwa Kuchauka, tunashukuru.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa wabunge, kabla ya kuendelea, kuna tangazo dogo hapa. Kuna wageni wa Mheshimiwa.